Habari, tuchukue dakika kadhaa hivi tupate kujifunza kidogo. Katika maisha yetu tunapozaliwa tunakuwa wasafi kiasi hichi hapo. Umeona hiyo? Tunakuwa wasafi kiasi hichi tunapokuwa watoto. Lakini tunapojikuta tunaendea katika maisha tunadanganya, tunafanya dhambi, tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Tunapofanya hivyo tunajichafua. Tunasema hii ni dhambi. Tunajichafua. Umeona? Imebadilika rangi. Tunajichafua, mwisho wa siku kuna wengine wanadanganya, wengine wanafanya ufisadi, wengine wanasema vitu ambavyo havimpendezi Mungu kiujumla. Sasa Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunapompokea Yesu Kristo, sisi wote tunapata kusamehewa dhambi zetu zote. Sasa hapo mnapata kuona kwa jinsi gani maji yalivyokuwa mweusi, kwa sababu mkiona rangi yangu hapo mnaona jinsi gani yalivyokuwa mweusi. Lakini Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya kutuondolea dhambi zetu. Alipokufa msalabani alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hii itakuwa kiwakilishi cha Yesu Kristo. Yesu alipokuja akafanya hivi katika dhambi zetu.
Sagar, kunywa maziwa.
Maji yamebadilika, yamekuwa meupe tena.
Kutwa nzima bila kula kitu chochote. Kunywa kidogo.
Ukimpokea Yesu Kristo na wewe utasafishwa na utakuwa kiumbe kipya, sio yule tena uliokuwa hapo awali.
Alafu kama utaenda sehemu yoyote bila kuniambia, nitakasirishwa sana na wewe.
Ukijikuta kwa sababu hatuwezi kuwa kamilifu, ukijikuta umedondoka tena katika dhambi, utaposema Bwana Yesu nisamee, itakuwa
Utaendelea unachokiongea Sagar. Samahani mama, lakini nilikuwa na wasiwasi kuhusu Gangaa. Nilijua kwamba maisha yake yalikuwa hatarini, ndio maana sikukwambia.
haitashinda kukaa. Dhambi yenyewe tu inayayuka, kwa sababu Bwana Yesu yupo ndani yetu.
Hakuna shida, kunywa maziwa yako. Hapana mama, sijisikii kunywa.
Tunapoomba msamaha na tusamehe. Chukua nafasi ya kusimama na Mungu wako.
Kwa nini unaonekana kuwa na wasiwasi?
Amen.